Alfaidatu sadisa, faida ya sita ya kwenda kuhiji, ndugu Muislamu, an-nadharu alhaqiqiyu fi musawati alinsaniya, ni kwenda kuona kwa hakika kabisa usawa wa kibinadamu. Huku tukiwa hatupo Maka, hapa kila mtu anahisi cheo chake. Hapa kuna mtu hapa anahisi yeye tajiri, anahisi hasa mimi nina uwezo wa mali bwana. Kuna mtu hapa anajihisi cheo, mimi nina cheo kuliko wengine hapa. Kuna mtu anahisi ana mabavu, mimi nina nguvu msikitini, mchachamasi shikiki hapa. Kila mtu anahisi alilonalo. La, ukienda Maka utakwenda kuona amesema kweli Mwenyezi Mungu na amesema kweli Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba binadamu wote ni sawa, wote ni sawa. Aliyewapita wenzake kwa hadhi ni mcha Mungu, mcha Mungu tu. Kama huna ucha Mungu, vyote ulivyo navyo kiburi chako cha bure tu, huna maana yoyote. Mafunzo haya ya kujua kama sote tuko sawa unayapata Maka, musawatul insania. Aya imeshuka katika Suratul Hujurat, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Aya hii mantiki yake binadamu wote ni sawa, mbora kuliko wengine ni mcha Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa aya hii akasema, ya ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turabin laysa liarabiyyin fadlun ala ajamiyyin illa bittaqwa. Watu wote sawa ila kwa ucha Mungu tu. Hili hulijui hapa, ndio maana una kiburi cha hicho ulicho nacho, cheo, pesa, mamlaka, kumbe umesahau wewe dhaifu tu. Ukitaka kujua watu wote sawa, nenda kahiji, utajifunza na utarudi mtu mzuri. Maka mkifika kule, wewe na matajiri mtavaa nguo za aina moja. Yaani nguo unayovaa we maskini na tajiri atavaa nguo hiyo hiyo. Kuna wakati lazima we maskini utanyoa kipara na tajiri atanyoa hivyo hivyo. Yaani we na tajiri wote mtakuwa na vipara sawa. Na Allah bwana mpenzi, Mungu ahsanul khaliqina, hivi alivyotuumba. Kuna watu bwana Mungu kawaumba, hicho kichwa chake hadi yeye mwenyewe anajua mimi nina kichwa kibaya, kwa hiyo hanyoi hata siku moja. Kuna watu hawanyoi nywele kwa kuzingatia kichwa chake kilivyo. Iki bwana bora kiwe na nywele maisha. Na mmoja kanambia kule, shekhe, mimi sitonyoa, sinyoi, lakini nitapunguza kidogo. Nikamwambia utapata, lakini hutopata sawa na alionyoa kipara. Alionyoa kipara anapata zaidi kule. Sasa akamsheka kichwa changu bwana, nikikiangalia mimi siwezi kukaa na kipara mbele, kichwa changu si kizuri. Nikamwambia basi angalia kichwa chako, mweke nyuma Mungu. Akenda akanyoa. Alipokuja nikamtazama, nikaangalia na alioniambia jana, nikasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hivyo we utanyoa kipara, rais atanyoa kipara, na mwingine na mtu dhaifu, wote musawatul insania. Na mtatoka mtakwenda Mina. Kule Mina mtalala wote kwenye mahema, mtalala mahemani. Na Mina hakuna kitanda, Mina ni kulala chini kwenye vigodoro futi 2. Mtatoka Mina mtakwenda Arafa, wote siku ya Arafa mtageuka dhaifu mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtukufu wa Arafa. Falkullu dhalilun, wote wanyonge, mnataka hisani ya Mola wenu pale Arafa. Tajiri analia Arafa, maskini analilia Arafa, na yule mwenye mali analia. Falkullu yabki fi maidani Arafatin, wote wanalia. Na kama hujajua hayo, Mungu akupeleke, na ukifika na we utalia, kwa sababu ni kituo ambacho ukitoka pale ushapatana na Mungu subhanahu wa ta'ala. Arafa. Ukitoka utakwenda Muzdalifa. Idha afastum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam walmash'aru alharami Muzdalifa. Muzdalifa ukifika ndo utajua kazi ya Mungu Muzdalifa. Muzdalifa, Waislamu wenzangu, Muzdalifa hakuna hema, lakini pia hakuna hata godoro. Kwa lugha nzuri, Muzdalifa ni kulala chini, chini kabisa. Utapata kijibusati kidogo hivi ambacho hata ubavu wako hauenei. Na ajabu niliona Muzdalifa, hicho kibusati ulichopewa kina mto, lakini mto wenyewe ni baluni. Baluni puto, yani kile kimti kina puto, ili upate mto upulize puto. Yani kama maskini kabisa unapuliza puto kule Muzdalifa, kama mtoto mdogo anacheza huku Tanzania, na wewe na hadhi yako unapuliza puto. Yani una pesa na utapuliza kama hivyo, mto hamna. Ukiona mimi nina pesa sipulizi mto, lala hivi hivi, hakuna mto, upulize puto. Unataka mto hapo Musda huko. Huku una kitanda kina maji, Faminkum man yanamu ala firashin fihi ma'un idha nama alayhi fakaannahu yatakallabu fi amwaji albahri. Kuna watu mna vitanda vya fahari hapa, magodoro yenu mmetia maji, yani ukilala kwenye godoro kama uko baharini hivi, uko hupati kitanda hicho, uko ni mto puto, pulize puto upate mto. Na kulala chini, tumelala chini Muzdalifa na marais wa nchi, wafalme chini kabisa. Na mmoja nilimuona maskini alikataa hata kulindwa kule Muzdalifa. Rais wa Ivory Coast alala chini, nikamwangalia yule bwana mpaka nikalia, nikasema rais kalala. Akamwambia walinzi, msinilinde huku, msinilinde hapa. Haya maneno ya kuwa rais kalala chini, tumemuona anakoroma chini. Hii ni khutba, mkitoka muzeni Sheikh Abasi ameona kitu hichi. Sote tumemuona rais wa nchi na kulindwa hataki, asema huku atanilinda Mola wangu. Hivi ukifika husomi kama binadamu ni sawa? Ukiwa huku sio kwambii rais huku, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huku mnapokaa. Hatari mwenyekiti wa mtaa huku. Rais kule Maka ni kama wewe tu. Faida namba 5 Waislamu ni kwenda kugundua kama Mungu kasema kweli sisi sote binadamu ni sawa. Kwa hivyo acha kumdharau binadamu mwenzio. Kwa chochote alichokupa Allah usimdharau mtu. Una ilmu usimdharau mjinga asojua kitu. Unafahamu? Una mali usimdharau maskini. Una nguvu usimdharau dhaifu. Acha dharau kwa chochote, jishushe tu. Kama hufahamu hivyo, nenda kahiji Maka utagundua binadamu sote ni sawa.